Sababu huyu Susan hakukuwa mgeni wa heshima wenu, alikuwa mgeni wa heshima ya ile kanisa ingine Tuyebe. Lakini kwa sababu Aisha ndiye angekuja hapa, vile naibu wa rais alienda kule Mombasa, tukaelewana Susan akuja hapa, alafu Aisha ataenda Tuyebe. So hiyo ndio tuliagree namna hiyo, si ndio? Kuna wakina wa Susan moja. Karibu Chemale. Ora bagi. Huyo Susan kwa nini? Sema na wao sana.
Thank you, thank you. Asante sana rafiki yangu Mheshimiwa Sudi, kanisa, the clergy led by Reverend Rono. Wakristo wote wenzangu, hamjambo. God is good and all the time, and that's his nature. Wow. So leo niseme nimefurahi sana kuwa na nyinyi, hata isipokuwa Mheshimiwa Sudi ulipo explain ukasema leo sikuwa niwe hapa, ilikuwa iwe Aisha, nikaona kidogo wameenda chini, wakaona walichezwa. Na uliposema Aisha ataenda ile ingine yenye nilikuwa, wamama pale karibu waende crazy, kwa nikufurahi. Kwa hivyo nawapenda pia and I am happy kuwa na nyinyi. Mheshimiwa Sudi ni rafiki yangu, lakini kabisa ni rafiki ya familia. For a long time ametushikilia, amekuwa na sisi. Kwa hivyo hata aliponipangua nikasema ni sawa, kwa hakuna chochote huwa namuita na asikuje kuitika. Kwa hivyo nikasema nitakuwa na nyinyi leo. Lakini pia nilipokuja nikafika pale nikaona hapana, nyinyi hamhitaji mchango. Kanisa imeisha na ni mzuri sana. Kaeke mwenda kuongerera. Unashika hiyo? Sasa nikaona hiyo kanisa inakaa sawa kabisa. Na ukweli Sudi niseme tu, singefikiria mnaweza kuwa na kanisa inakaa hivyo huku. So naona mko mbele sana. Alafu pia Sudi ana ukora ingine kidogo, hata kama tuko kanisa, sisemi ukora kwa ubaya, lakini ili muelewe. Sasa mimi nikikuja nilijua mimi ni guest. Akisimama hapa anaanza kuniita chief guest. Sasa nikajua hiyo ni pesa anataka niongeze. Nikajua sasa ile 20,000 nilikuwa nimebeba na mtu amekuita chief guest, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo hiyo lazima nijipange kidogo. So I'm very happy, very happy, very happy, very proud of you. Kazi mmefanya vizuri sana. Oh, lakini kuna shida moja kanisa pia. Unajua lazima pia niwaambie shida. Si mumesimamisha hapa ni committee, ilikuwa hiyo committee. Lakini sikufurahi, karibu pia nirudishe pesa yangu kwa mfuko. Mnajua kwa nini sikufurahi? Kwa nini? Hakuna mama kwa hiyo group. Nikasema ai, kareke. Ai. Kwa hivyo Reverend Rano, niwekee mama wawili hivi kwa hiyo council tafadhali. Na unaona wamama vile huwa wanachangamka. Tafadhali msiwawache nyuma. We must build this country together. Na tutaanza kwa kubuild kanisa pamoja. Hata saa hizi nikianza kusema kila mtu aseme 1 2 3, mtaona wamama ni wengi kuliko wababa kwa hii mkutano wetu. So hapo tuko pamoja, hapo utanitengenezea. Nikirudi tena, lakini siku hiyo nitarudi tu kusoma na nyinyi. Nikute tuko wengi pia. So I'm very very happy. Pia niseme ningependa tu kuwa nimekaa na nyinyi for a while today, lakini nilikuwa na program, niko na harambee ingine Nakuru Ya mama mgonjwa sana. Kwa hivyo nikaona nipite tu hapa na nikimaliza nikimbie niwe nimefika Nakuru at least saa 9 hivi, saa 9:30. So that is why tumeharakisha kidogo. Ya pili, unajua sasa Reverend Rono akikuja kwangu nikiwa na function, nimwambie asimame asalimie watu. Unajua hawezi tu simama asalimie watu na akae chini. Atafanya aje? Si atasema neno? Naombe. Kwa hivyo hata mimi si mnajua ile laini niko. Kwa hivyo tuguzie hiyo kidogo. Tuseme mimi by the way nimewaheshimu sana watu wa Eldoret na UG at large. Na waheshimu sana. Niliona venye mlifanya juzi, nikaona hiyo ilikuwa hekima ya juu sana na wisdom pia. Kwa sababu najua kulikuwa na wengine wanaangalia waone kutaenda aje huko Eldoret ili waweze kusema mnaona venye tunawaambiaga. Kwa hivyo mlifanya vizuri sana na tuendelee hivyo. Na pia na wao tuwa challenge, tuwaambie lazima, because that is the Kenya tunataka. Tunataka ile Kenya kila mtu kama ni nani ama ni nani anaweza enda any corner of Kenya na aweze kuongea na watu bila shida yeyote. Kwa hivyo hata sisi tukiteremka upande wa Kisumu next week, tunajua watatupokea vile mliwapokea hapa. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo tuendelee hivyo. Lakini pia niwaulize, unajua pia mnaweza tokea tu kuona mtu, kusikia anasema nini, kwa upole mumsikize. Lakini sio kusema mumeenda kwenda ama mumeenda one way. Mumeenda one way. Unajua nilikuja nipitie kwa watu wangu wa Nakuru waliweka uoga, waliguta baridi kidogo. Wakasema kuna mpango ingine wako nayo ama tuko ile. Tuko ile. So that nikirudi huko leo niweze kuenda kuambia bado tuko kwenye tuko. Lakini niwaambie pia, mnajua ni ile mwezi ya kuchukua kura wenye hawana. Na pia mnajua bila hiyo kura, hiyo ndio inaitwaje, hiyo ndio weapon yetu ya vita 2022 ni kura. Si ndio hiyo? In election the only thing tutakuwa nayo ili tuweze kuwa na a voice in 2022 is our vote. Kwa hivyo naweza waomba sana kwa heshima, kila mtu kwake kwa nyumba, kama kuna watoto wamefikisha miaka 18 ama hawakuwa wamechukua kura last time, make sure wamechukua. Na pia niwaulize kwenye mnafanya kazi, kama kuna mtu hajachukua pia muambie wachukue. Hata mkiwa huko kwa soko, mkiwa huko kwa matatu, we make sure kila mtu amechukua. Kwa sababu hatutaweza kufika kwenye tunataka kwenda kama hatuna kura. Sio ni sawa? I can count on you mfanye hivyo tafadhali. So that as tunaenda kwingine kuambia tafadhali watusaidie, at least hapa home base iwe imeshikilia kabisa. Na mnajua upande wetu wa Nakuru, upande wa Mount Kenya in general, tumeshika kabisa na tumefunga hapo. Kwa hivyo ni nyinyi pia mtushikie ili iwe 100% tuweke pale. Sasa sisi tuongeze yetu na tumekimbia kule kwingine. Sijui kama mliona Ukambani. Najua watu wengi hawakuona. Mnajua kulikuwa na by election ya MCA juzi huko Ukambani. Na mnajua namba moja alikuwa nani? Independent. Namba 2 alikuwa nani? Hebu hapo mseme tena. Mseme tena. Alafu after UDA ilikuwa nani? Sasa si mnaona hiyo maneno ina Si mnaona? Kwa hivyo hatuko mbaya sana. Tuko sawa. Kama huko Ukambani tuna kanyanga Wiper chini, tunawavurutia chini huko. Na Coast kuko huko. Western iko hivyo. Mount Kenya iko mbele sana. Na nyinyi hapa najua hata hakuna kuuliza. Ama kuna kuuliza? Kwa hivyo tuendelee hivyo, tuendelee na amani, tuambie watu wetu wachukue kura, na hiyo siku ikifika tutokee na tufanye hiyo, tumalize hiyo maneno. Hapo ni sawa? Na hapa nikirudi kwenyu, kuna mtu huwa ananishikilia sana. Huyu Mheshimiwa Sudi huwa ananishikilia kabisa. Hata Nikiwa na shida Nakuru, ni yeye huwa anakuja na anasaidia. But sio mimi pekee, hata kwa yule mkubwa wetu kuna ile kazi anafanya ya kushikilia kabisa. Na ningependa tu mumwangalie na macho tena ya Kwa kazi anachapa, si hata kanisa naona amejenga na anaendelea kujenga na anawatetea. Kaimwendaga atia? Mnatakaga nini? Kwa hivyo tumshikilie tu ili na wewe aweze kushikilia boss pale juu, na sisi wenye tunakama aweze kuendelea kutushikilia. Hapo ni sawa? Kwa hivyo nikirudi Nakuru ama nikienda Nakuru niwaambie nini? Salamu zenyu. Na bado tuko pamoja. Na mtakuja kututembelea lini? Kwa hivyo hata nyinyi mkuje. Sasa okay. Kuna vile nilikuwa nimejipanga. Sasa watoto hawatakula wiki moja kwa sababu nilipoambiwa niwe chief guest lazima ningerudi ndani kidogo. Kwa hivyo hapa
Ngoja. Mbona uko na haraka, Susana? Susana.
mbona uniamini?
Nakuamini sana. Nasema watoto watalala njaa, leta hawa kwangu. Amaja warabaji, unga karabaja ni moja. Ehe. Ehe. 100,000. Ehe. 200,000. Ehe. 300,000. Ehe. 400,000. Ehe. 450. Ehe. Susana ametuletea shilingi 500,000. Nashukuru sana Susana. Hata ukitaka nikuje Nakuru nilale siku 3 nitakuja.
Asante, asante Mheshimiwa Sudi. Tulisema sisi kama watu wa hiyo upande kazi yetu ile kubwa sana pia ni kujenga makanisa. Because we believe in that, we have grown up in the church na tumefika hapa kwa sababu ya Mungu kutushikilia. Na pia nina rafiki yangu hapa sana, baba yangu Mr. Wainaina, pia na nyinyi mmeendelea kutushikilia sana upande huu wa Eldoret. Kwa hivyo muendelee hivyo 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 hivyo, na sio Eldoret pekee, najua umetushikilia, tushikane vizuri upande wa Rift Valley yote, so that to make sure kila kitu imekaa venye imeendelea. So God bless you, Mungu awabariki, muendelee kutuombea, muendelee kutushikilia, and I am hopeful that by the time leo function itaisha, kanisa Reverend Rono tutakuwa tumemaliza kujenga. But if not, bado mtuite tena. Haya, asante, God bless you. Nawapenda sana. Thank you so much. Thank you.
Asante sana Chemele. Nimeshukuru sana.